Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Kama umeweza kutazama tamthilia ya Baba Yangu Kipofu kutoka kwa Baba Joani, basi mule ndani kuna muhusika mmoja anaitwa Mama Karobo. Ana roho mbaya huyo, anamtesa Baba Joani sana. Sasa leo nimefanikiwa kukutana naye na mbele ya kamera ndiyo Mama Karobo mwenyewe hapa. Nataka tupige naye story tumfahamu. Je, reality ni ana roho mbaya ama ni kuigiza tu? Lakini pia tutapata nafasi ya kufahamu mambo mawili matatu kutoka kwake ambayo hatuyafahamu. Mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema?
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Maisha yanaenda?
Yanaenda kama kawaida.
Hongera sana, naona tamthilia unaitendea haki.
Asante, nashukuru Mungu kwa hilo.
Hivi nikisema tamthilia niko sahihi au kuna jina lake, kuna jina ambalo natakiwa litumike?
Vyovyote uko sahihi.
Mama Karobo.
Ya, Mama Karobo.
Matusi ni mengi, wanakutukana.
Kwa kweli changamoto ni nyingi sana. Ila napenda wanavyonitukana, napenda wanavyonicomment kwa sababu yaani ndo nazidi kuwa wa moto, kwa sababu unavomkosoa mtu kama ni mwelewa unampatia njia mzuri. Ila ukinisifia wakati sijui, unanipa bichwa afu naharibu.
Sawa. Tuanzie hapa. Tumekuona kwenye Baba Yangu Kipofu kama Mama Karobo, lakini tunatamani tukujue nje ya tamthilia. Jina lako halisi ni nani? Lakini je, umeolewa? Na kama Mungu alikujalia kupata watoto, je, wapo wangapi? Then tuendelee na stori zingine.
Kwa majina yangu halisi naitwa Jema Dickson John, na nashukuru Mungu nimeolewa, nina watoto wawili na nina watoto wawili tena wa mume wangu, kwa hiyo nina watoto wanne. Naishi nao vizuri tu. Yeah.
Kwa hiyo wakikuona kwenye movie wakuone kule kule, wasilete mambo mengine.
Yaani ya kwenye movie yabaki kwenye movie, ya nyumbani na familia yangu yabaki nyumbani. Yeah.
Sawa. Mama Karobo, nataka kujua ulikutana vipi na Baba Joani na mkaanza kufanya kazi? Nani alimtafuta mwenzie, lakini ilikuwaje mkaanza kufanya kazi pamoja?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kukutana na Baba Joani. Naweza nikasema Mwenyezi Mungu alipanga, kwa sababu sanaa nimeanza muda mrefu toka 2010, nimepita makundi mengi, ila nipende tu kuwashukuru walimu wangu ambao walikuwa wananifunza mpaka leo na wenyewe wapo, kwa sababu bila wao mimi nisingefikia hapa nilipo. Na pia nipende kumshukuru dada yangu Feti ambaye amenikutanisha na Baba Karobo. Yeah.
Ilikuwaje?
Siwezi nikaelezea sana, ila tu nijueni hivyo tu. Siwezi nikiongea sana mpaka ya ndani naweza nikakufuru Mungu, ila namshukuru sana dada yangu Feti kwa kunikutanisha na Baba Karobo, kwa sababu kuhusu sanaa nimepambana sana, nimesota sana, lakini sidhani kama kuna mtu yote ambaye alikuwa ananifahamu. Lakini baada ya kukutana na Baba Karobo, sasa hivi hata nikikatisha pande zozote zile mwenye mpaka naona aibu. Yeah.
Jina limekuwa
Vibaya mno.
maokoto yapo sasa.
Kuhusu maokoto, huwezi ukafanya kazi ambayo haina maokoto. Sio, unanielewa? Huwezi kuonesha bidii bila chochote kitu bwana. Lakini kidogo ukinibusti busti mimi ndo nazidi kuonyesha onyesha maujuzi. Yeah.
Sawa. Alivyokuwa anakuambia kwamba wewe utaigiza kwenye hii Baba Yangu Kipofu, humu utaigiza kama mwanamke ambaye karakta yako ni 1 2 3, lakini utakuwa na roho mbaya. Pengine ilikuweje na ulipokea vipi kushiriki uhusika wa Mama Karobo?
Kwa kweli nilipokea vizuri, kwa sababu kwanza changamoto ambazo nilikuwa napitia za mwanzo, nilivyoanza kuigiza na Baba Joani kama mkewe, mwanzo mashabiki walikuwa wananipinga, wananiambia uendani, huyo hauendani kuwa mkeo, huyo muache tu abaki kuwa mchambaji. Lakini nashukuru Mungu, Baba Joani hakukata tamaa, aliendelea kunipa nafasi ambayo mashabiki hawaipendi. Unajua huwezi ukampa mtu karakta ya ulemavu wakati mwenyewe ushamjua huyu mtu wako yupo hivi. Unajua kabisa nikimpa kuwa mlemavu hawezi kutendea, kwa sababu wote ushatujua jinsi tulivyo.
Umeona? Kwa hiyo mimi nimepewa karakta ya roho mbaya. Sikufikiria kama nitaipatia au nitaiweza. Nilikuwa nacheza tu hivyo, lakini kadri siku ninavyozidi na mimi ndo nazidi kuonyesha nini maujuzi. Ila kuhusu roho mbaya ambaye naonyesha huku, yani siko hivyo kabisa. Tena hamna kitu sikipendi kama roho mbaya. Nampenda kila mtu.
Mbona kama mnajihami kwenye roho mbaya?
Sijiami kutokana na comment ambazo napata. Si unanielewa? Matusi ambaye napata. Mtu kabisa nakwambia, aisee nikikutana naye njiani nakupiga jiwe, si unanielewa? Kwa hiyo kidogo mimi inakuwa inanishtua. Na light ningekuwa kama sio mtu ambaye naijua sanaa muda mrefu. Umempa mtu ambaye ndo anaingia kwenye kundi, hiyo sekta angeikataa babangu. Asingeikubali kwa sababu sio mzuri ambaye muda wote wewe unakuwa unatukana. Tulione hili lichawi lina sura mbaya, lina roho mbaya. Kwa hiyo kutokana na mimi ni msanii, naona nachukulia kawaida tu. Ila tu napenda kuambia mashabiki zangu, yani siko hivyo kama wanavyonichukulia. Mimi ni mama mwenye watoto wanne sasa. Na naishi nao vizuri kabisa. Na nina mume sio msela.
Kwa hiyo hauna roho mbaya.
Sina kabisa. Mimi nina huruma tena mpaka nalia.
Umeniambia mtaani pia ukitembea macho yamekuwa ni mengi, jina limekuwa kubwa. Nataka kujua hivi haijawahi kutokea mtaani unaona katisha katisha, lakini watu wakakuona wakakugundua, lakini wakatokea kukuchukia tu kulingana na uhusika wako?
Hapana. Sije kupata hiyo bahati, yani nikutane na mtu anichukie.
Ah, kumbe ni bahati eh? Kutana na mtu akakuchukia.
Aidha ni bahati au ni bahati mbaya. Kwa sababu yani mtu yoyote ambaye anakuchukia basi ujue umemzidi bwana. Huwezi kunichukia bila sababu, unijui sikujui. Ila sije kukutana nao. Mara nyingi tu unaweza kukutana mtu umekutana na mtu akakuona kwanza. Unajua mtu hata yule ambaye anakuambia nikikutana nawe nitakupiga mawe, lakini sidhani kama akiniona atanipiga, ile yote atasahau, kisha atafurahi kaniona. Utasikia jamani ndio Makarobo, hii nimefurahi kukuona, ndio iko hivyo.
Sawa. Umeniambia una mume, nataka kujua unajua watu wengi huwa hawapendi wake zao wajihusishe na kazi za sanaa. Nataka kujua yeye amekuwa akikusapoti vipi na amekuweje amekuwa akiruhusu ufanye kazi zako za sanaa.
Kwa kweli mimi namshukuru mume wangu. Yani ananisupport bega kwa bega. Na anajua kitu gani ambacho nakifanya na anajua kitu gani ambacho nacho kutoka moyoni. Kwa hiyo hakinikatili, na kama atakuwa amekatili maisha yangu, kwa sababu kitu ambacho nakipenda, yani kama ni ndoto yangu. Kwa hiyo hata kabla hajanioa nishawahi kumwambia nina ndoto fulani ambayo ipo hapa. Kwa hiyo ukishanioa tu kubaliana na matokeo. Ila nashukuru hajaniwekea roho ya kukunja. Na kwa kuwa na yeye anapenda, hana roho mbaya. Ila ningempata mwanaume mwenye roho mbaya angenikunjia. Ila wivu anao. Muda wa kazi jali kazi, muda wa nyumbani familia, angalia familia. Nikienda tofauti na matokeo yake kidogo kwa ugomvi kanakwepo.
Yeye ni anatoa komenti gani kuhusiana na karakta yako ya kwenye Baba Yangu Kipofu?
Yaani kwa kweli kuna wakati mume wangu anajisahau, akiwa anaangalia utasikia ila mke wangu una roho mbaya. Ananiambia kabisa mke wangu una roho mbaya. Yaani hilo iishie koko. Na kuna muda labda hata tukiwa tunaongea hivi kwenye simu, yaani mimi nikiwa naongea sana anajisahau, ananiambia ushaanza kuniletea mambo yako kwenye video, hiyo roho mbaya tu inakusumbua. Yaani kwa kweli hii karakta ya roho mbaya ina changamoto kubwa sana mpaka nyumbani sasa. Yaani saa nyingine hata mwanangu hataki kuangalia. Yaani movie mwanangu hataki kuangalia kwa sababu na yeye pia anapata changamoto akienda shuleni. Wewe mamako ana roho mbaya. Yaani iko hivyo.
Kwa hiyo hadi shuleni watoto wanapata shida.
Wanapata shida hasa wanangu. Ah, wewe mamako ana roho mbaya kweli yani. Kwa hiyo mwanangu kidogo anakuwa hajisikii vizuri. Ila kwa kuwa ni kazi ambayo mwanangu mimi si unajua roho yako mamako nilivyo. Na roho nzuri. Kwa hiyo yachukulie kawaida.
Sawa. Watoto wa kike wamekuwa wakipitia changamoto nyingi sana kwenye asilimia kubwa ya kazi nyingi. Sasa natamani kujua kwenye kazi ya sanaa, wewe umeniambia umezunguka muda mrefu umekuwa ukifanya hii kazi lakini hukupata mafanikio. Natamani kujua ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukikutana nazo kwenye kazi ya sanaa. Inaweza isiwe kwa Baba Karobo, lakini pia kwa sehemu zingine ni changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo?
Kuhusu changamoto ziko nyingi tena sana.
Sasa ukiwa kama msanii wa kike utazijua tu changamoto gani. Ila kwa mimi ni mke wa mtu sipendi kuongea sana.
Utaharibu
Nitaharibu. Uelewa hivyo tu nitaharibu.
na hutaki kuharibu.
Na sitaki kuharibu wewe. Niharibu gari? Hapana. Yaani hata kama na kajira kangu ka kuigiza, lakini ndoa ndo kila kitu baba.
Sawa. Hii tamthilia ya Baba Yangu Kipofu imekubadilishia kitu gani au imekuongezea kitu gani kwenye maisha yako?
Hii tamthilia Baba Yangu Kipofu kuna mabadiliko nimeyapata na nitaendelea kuyapata, kikubwa dua, ila ni ya private, siwezi nikasema hapa. Ila mimi ndo najua faida na hasara. Yeah.
Kwani kuna hasara?
Ukienda vibaya hasara zipo. Ukienda vizuri faida zipo.
Wewe unaenda vibaya au vizuri?
Kwa kweli mimi ni binadamu sijakamilika, ila ambaye atajua kama naenda vizuri au naenda vibaya ni wa pembeni yangu. Yule ndo atatambua.
Kabila gani?
Mimi ni Mwela,
Mwela ni watu wa wapi?
watu wa Lindi. Ila kwa kuwa wote njia ya huku tunahesabika wote wa Makonde. Yeah.
Sifa hiyo?
Sifa yetu bwana, sisi ni wakarimu.
Wa Mwela wakarimu.
Yeah, ni wakarimu. Tuna roho mzuri, wastaarabu. Hivyo yani siwezi nikamaliza sifa zote, alisema anajiproud.
Kwa sifa ya Mwela ni wastaarabu.
Yeah.
Lakini sisi tumekuzoea kukuona kama una roho mbaya.
Na ndio maana nikakwambiaje, ya kamera aache kwenye kamera, ya nyumbani aache nyumbani.
Tumuulize mmeo kama una roho nzuri.
Yeah, muulize.
Mpigie simu.
Tampigia kweli?
Mpigie umuulize. Muulize hapo.
Ngoja mpigie simu afu msikie. Uombe Mungu apokee.
Mpigie tumsikilize hapo tuone kama una roho nzuri au kweli roho ya mbaya mbaya kwenye.
Mimi na roho nzuri, sijisifii jamani.
Maana umemsave mume kweli wewe mke wa mtu bwana.
Yeah, sasa kwa nini niongope, natafuta nini?
Pekee laudi bwana.
Huyu ndo tuongea naye sasa.
Unaongea naye wewe.
Halo. Za saizi.
Safi za huko?
Salama, shikamoo.
Ah, mambo vipi?
Poa tu babi.
Eh?
Niko hapa nahojiwa.
Eh?
Kwa hiyo mmoja anataka kujua nina roho mzuri au nina roho mbaya, tumuulize mumeo. Kaambia muulizeni, kwa hapa nipo nahojiwa. Nataka ajue kama nina roho nzuri au nina roho mbaya.
Ah, sawa.
Bosi habari?
Safi bwana, kwema?
Kwema, mambo yanaenda?
Eh, namshukuru Mungu bwana. Sisi nani naongea?
Hapa unaongea na Alfani kutokea Mbengo TV.
Yes, sawa.
Niko na Mama Karobo hapa.
Eh, sawa.
Watu wanamuona ni kama na roho mbaya sana kulingana na uhusika ambao anashiriki kwenye hiyo tamthilia.
Eh, sawa.
Sasa tunataka tupate uthibitisho kutoka kwako. Je, mkeo ni hivyo na roho mbaya mbaya au yale mambo ni tamthilia tu?
Ah, mimi mke wangu nakujua ana roho mbaya.
Hey. Okay.
Sawa, ana roho mzuri.
Okay.
Eh, sijaiona roho mbaya hata siku moja.
Okay.
Sawa? Eh, sijaiona roho mbaya hata siku moja. Roho mzuri tu.
Okay.
Hata familia yake inamkubali sana, zaidi ya sana.
Okay.
Na mimi ikiwepo familia yangu inamkubali sana.
Okay.
Hana roho mbaya. Yaani kama vile unavyofikiria, ila tu ni tamthilia tu.
Okay.
Kaamua kucheza hivyo basi.
Okay. Sawa, unampa maksi ngapi kwa namna ambavyo amecheza kwenye tamthilia ya Baba Yangu Kipofu?
Ah, mimi nampa asilimia zote, 100% kwa sababu namtakia mema kila siku ya Mungu.
Ndio.
Yaani napoamka huwa namwombea dua afike mbali.
Okay.
Umeona? Kwa sababu mimi huwa namruhusu afanye kazi kwa roho moja, kwa sababu siwezi fikiria, siwezi jua kesho yake.
Sawa sawa. Sawa. Okay.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Eh, eh,
Basi tunashukuru sana.
eh, sawa.
Haya, asante. Kuna kitu sijakielewa.
Kwa nini?
Umemwambia shikamoo?
Napendaga tu, yani nishazoea hivyo kwa kweli, sababu hata kama ni mume wangu ila kanizidi.
Ah, jamani ye mimi sijaelewa kitu kimoja. Anamwamkia mme wake shikamoo. Mimi nikajua labda nitasikia baby, honey, baby mambo honey. Sasa kwa nini shikamoo?
Ndio hivyo.
Ha, jamani mama Karobo ana roho mbaya jamani, anamwamkia hadi mme wake. Hii imeanza lini ya kumwamkia?
Yaani ni muda kabla hajanioa, yaani niko hivyo.
Unamwamkia?
Yaani mtu yote ambaye anajua ni mume wangu nitamwamkia.
Ha.
Yeah. Nishazoea hivyo.
Kwa mume akienda kazini akirudi shikamoo.
Shikamoo mume wangu, umerudi salama, pole na uchovu, vipi changamoto za kazi, hivyo mambo maisha mengine yanaendelea.
Asubuhi mkiamka shikamoo.
Jamani, yani anavyoamka si tulilala usingizi. Kwa hiyo lazima nimjulie hali, umeamkaje?
Ni umeamkaje au ni shikamoo?
Za saizi mume wangu mzuri, umeamkaje? Salama. Vipi hali? Ah, safi, shikamoo baba, marahaba mke wangu. Hivyo. Kwani hapo maajabu nini jamani?
Jamani tunataka komenti zenu, hiyo imekaeje? Imekaa unyama au mama Karobo anazingua? Okay. Kwani upo muda gani kwenye ndoa?
Na miaka 3.
Miaka 3.
Yeah.
Kwa ni shikamoo mume wangu.
Namwamkia. Yaani nishazoea hivyo ujue.
Na yeye anasemeje?
Na kwa kuwa kashanizoea nikanikuta na alio. Anaitikia. Si umesikia kaitikia hapo?
Hajawahi kuwa anapinga pinga mwanzoni.
Hapana. Kanizidi kweli, yani kwa kuwa kanizidi lazima nimwamkie kweli atakubali kwa kanizidi jamani.
Sasa
Namheshimu kiacha na mume.
lakini sasa si ni mahaba baby, baby sweetie hani mambo. Naona kama inakaa poa kuliko shikamoo.
Ah. Vyote vinakaa poa. Hivyo pia sinamuitaga. Na sehemu zangu za kumuita. Kwani hata kama nikimuita live watu wote wanaona ndo nitakuwa nampenda? Ah, sio kweli bwana. Yeye tunazingua tu kuita na live, sio my sweetie, my carpenter, sio my nini, my sing body. Ah, hapana kitu kama hicho jamani. Ah, wewe uogopi jamani. Sio kweli bwana. Kuna sehemu zangu nikifika nitamaliza mahaba yote. Yeah.
Anyway, sawa. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wamekuwa wakikuchukia wakihisi pengine una roho mbaya. Sasa unawaambia nini leo?
Mimi naambiwa kwa wakae wakitambua. Mimi Mama Karobo sina roho mbaya kama wanavyonizania. Pili, nina roho nzuri tu, tena ni mstaarabu afu ni mkarimu mno. Yaani sijisifii, yani niko hivyo. Pia nina hofu ya Mungu kwa sababu naweza nikakufanyia wewe roho mbaya leo afu kesho yangu sijui na simjui atakayenisaidia kesho. Sasa na ule mtu ambaye unamtukana mtu ambaye yeye hakujibu, wewe uogopi? Wewe unakazana tu unamtukana afu hakujibu. Ndio mimi niko hivyo, mimi sina roho mbaya. Nawapenda sana mashabiki zangu. Pia naomba waendelee kuisupport hii movie ya Babangu Kipofu kwa sababu bila wao sisi si chochote. Wao ndio wanasababisha sisi tunafanyaje? Tunavimba. Hivi wale wakigoma kusubscribe, kulike, sisi tutajulikana? Lakini na sisi pia naomba watuheshimu kama tunavyowaheshimu. Sisi tutafanya kazi nzuri kutokana na mapokezi yao. Wanavyotutia nguvu na sisi tunazidi kuwa juu. Si unanielewa? Wanavyotupambania na sisi ndio tunapambana. Ila tu hakuna kitu kibaya kama kukatishana tamaa au kumvunja mtu moyo. Kwa hiyo hata mimi naomba msinivunje moyo. Mimi nacheza tu kama na roho mbaya, ndio hivyo kutokana na sini ilivyoandikwa au movie ndio inavyohitaji uhusika wangu na ufanyi na utendea haki, ila siko hivyo. Ila wajue tu nawapenda sana na waendelee kutuombea na sisi tunawapenda pia. Yeah.
Shukrani sana.
Ah, poa.